Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu tena wiki hii njema ambayo ametupatia. Naamini pia kwamba Mungu amekulinda, amekupigania na kwamba ameweza kuwa mtetezi wa maishani mwako. Hivyo pia leo hii ningetaka nikubariki kwa neno letu la wiki, ambapo leo hii nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 8. Inasema hivi: Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi na cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Basi ningetaka unitie moyo siku ya leo, ikiwa ni wiki njema, ya kwamba wacha iwe ni wiki ambayo Mungu atakuinua na atakuweza kuketisha mahali ambapo hapakuweza kufikiri, hukuweza kufikiri wala hata kuweza kuwaza katika mahitaji yako. Kwa hivyo naomba Bwana kuinue, akuketishe mahali pakuu, akuketishe mahali pa juu, na ainue maisha yako, na ili kwamba kupatie hoja ya moyo wako. Kwa hivyo nakuombea leo hii, wacha iwe ni wiki ambayo Mungu atakuinua na akuketishe mahali ambapo panazidi mawazo yako, panazidi mawazo ya wanadamu. Kwa hivyo wacha mafunuo haya maneno yawe sehemu ya maisha yako wiki hii. Hivyo Bwana kubariki na kuinue na wiki njema katika jina la Yesu Kristo. Amen.